Bwana, baada ya shughuli za michezo ya kimataifa kwa timu zetu kutokea hapa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho jana kufanyika na juzi, Young Africans akipata sare dhidi ya Al Ahly pale Zanzibar, lakini pia Azam FC akiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Nairobi United pale ndani ya Zanzibar, lakini pia Singida naye alikuwa anacheza kule nje. Lakini bwana, niko na mwanachama na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi, bingwa uzito wa juu. Matokeo ya mnyama Simba sare ya 2-2, kitangulia kipindi cha kwanza makelele akiwa mengi, ukanipigia sana simu, nilisema kama Simba leo ingefungwa ningestaafu. Mnyama hajashinda bwana, watu waka equalize, mzani uka balance.
Kwanza sio kwamba mnyama hajashinda. Unajua jana kilichotokea ilikuwa tayari tuna ushindi, na kutokana na maono ambayo mimi nilioteshwa. Unajua mimi vitu huwa naoteshwa Dede. Kwa hiyo ni tayari Simba ilikuwa ina ushindi. Kilichotokea ni tumeshindwa kuzilinda zile goli mbili. Ndio ikapelekea meza ikapinduka, na pale sio meza imepinduka, kuna watu walipindua meza, na mbaya zaidi walitaka, nitakuelezea wewe usipate tabu.
Wakina nani hao waliopindua?
Walipindua meza na mbaya zaidi wakataka meza ipinduke mara mbili tena. Pale ndo nikakataa, nikasema hapana, mimi ni mtu wa Mungu, naongea na Mungu moja kwa moja kutoka juu.
Direct.
Blaza, zile goli mbili ulizokuwa unaziona tulizokuwa tunaongoza, kuna watu pale pale walikuwa uwanjani wanacheza na ile game, wakafanikiwa kuzipindua. Walivyofanikiwa kuzipindua, mimi nikazizuia. Nilichokifanya dakika za mwisho, mimi ndo nimezuia blaza, tulikuwa nakufa ile.
Umezizuiaje? Goli tatu ile penalty.
Ile tulikuwa ile penalty mimi ndio nilizuia, nikamwambia Mungu ulini, mimi shekhe, mimi ndio nilizuia hiyo penalty.
Wewe Desamo.
Yaani nikikwambia mimi ndio nilizuia ile penalty. Hivi nikuulize tu, akili ya kawaida ndogo ambayo haihitaji hata darasa la pili. Wewe mtu kachomoa goli mbili, dakika inakwenda ile 90 plus, anapata penalty, uwanja mzima ule watu walikuwa wameshakaa attention. Hivi unafikiri kama Simba tungefungwa pale hali ingekuwaje? Hali ingekuwaje?
Ingekuwa mbaya.
Mi pale niliongea moja kwa moja direct na Mwenyezi Mungu, nikamwambia kwa nini hili linatokea na wakati uliniambia hii game tunashinda?
Ukamwambiaje?
Akaniambia kuna kitu hakiko sawa, nimeruhusu hili tokee. Nikamwambia baba please, inatosha. Kama ni adhabu hii inatosha, usiendelee. Kuna pigo la penalty. Sauti ikaja moja kwa moja, atapiga mnazi blaza. Umepigwa ile penalty, kama imeenda kutafutwa inaweza ikawa imeenda kuangukia Mwanza. Ile penalty kama imetafutwa Mwanza imeenda kuangukia. Na lilivyogeuka hivi nikamwambia Mungu asante. Akaniambia kuna ujumbe upo, ndio maana umesababisha hivi. Wewe Dede, wewe unavyoona, kwa nini wachezaji wa Simba wanaumia sana?
Ujumbe gani?
Hujaskoti?
Mimi na maana mpaka sasa hivi katika michezo ambayo mmepata kwanza Simba msimu huu mpaka sasa hivi mna alama moja. Nilitaka uniambie general kwa namna ambavyo umefuatilia timu yako kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa nini mmefanya vibaya? Sababu ipi ambayo inapelekea labda nyinyi kufanya vibaya, lakini ukiambatanisha na hiyo timu yenu pia wachezaji kama jana vile kuweza kuumia umia.
Sisi kufanya vibaya kunategemea, kunatokana na, unajua ukweli hatutaki kuuzungumza, lakini ndani ya Simba kuna mgawanyiko. Umenielewa? Nilishawahi kuzungumza mimi. Unaposema kiongozi fulani hafai, unamtoa. Kukaa kwake nje kuna athari sana kuliko akiwa ndani ya timu. Watu walipiga makelele, oh sijui try again, sijui nani atoke, ametoka. Matokeo yamebadilika? Hayajabadilika, matokeo ni yale yale. Jana tena tunaona kelele zimekuwa nyingi, wewe umefika na swala la Mangungu, Mangungu atoke. Kwanza niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba.
Mangungu bwana wamemkunja mashabiki.
Na kwanza na ile wamemkunja ni jana. Mimi nilikuwa tu na kwenye majukumu yangu mengine, umenielewa? Nilikuwa pale pale uwanjani, lakini nilikuwa kwenye majukumu yangu. Siku nyingine mtu athubutu kufanya kitu kile alichomfanyia Mangungu, blaza, hatuwezi kuufanya huu mpira utafikiri vijiwe vya wauni, haiwezekani.
Sasa akithubutu utafanya nini ubigi?
Mimi ninavyozungumza, wewe unafahamu kwamba muda mrefu mimi nilikuwa naingia kwenye masumbwi. Mimi ningekuwa nimeingia kwenye masumbwi, nilikuwa napiga na dondosho wote wenye weight kubwa.
Bingwa uzito wa juu.
Yaani siku nyingine mtu akithubutu kumgusa Mangungu, unaiona hii light, unaiona, unaisikia inavyolia, unaisikia hii light inavyolia.
Hii nikikupiga upande huu, nisikilize kwanza, kwanza toa miwa. Nikikupiga sehemu kama hii hapa, umenisikia? Nikipiga sehemu kama hii hapa, unaliona parachichi bovu ambalo lina siku kama 19 unalibonyoka bonyoka hivi namna hii, ndio nitakachokifanya. Na mechi inayokuja Mangungu huyu, mimi huyu. Watu watajua kwa nini watajua kwa nini namiliki mikanda niliyokuwa nayo.
namiliki,
Sipigi ngumi mara mbili, mimi naweza kukupulizia tu pumzi na mrefu ukaondoka ukafutika, ndo sehemu ya kupiga ngumi. Hiyo ngumi tu naangalia mimi pumzi nakufuta. Ifikie sehemu ndio matokeo mabaya. Sasa ndugu yangu, matokeo mabaya kila mtu ndo anampiga mtu hivi. Mambo ya kudhalilishana kabisa hayo. Tuache miemko, tuache miemko.
Kile ambacho kimefanyika na mashabiki wenzako.
Sikubaliana nayo, sio ukiwa mtu wa mpira yoyote. Mangungu ule ana watoto, umenielewa? Unamkosea heshima. Yaani yeye kusema kwamba atoke, kuna procedure za kumtoa mtu. Procedure sio umetoka kwenye uwanja unamdandia mtu, umefanyeje? Aya, angekuwa na bisibisi pale angemchoma sasa hivi tu, wewe uliomuua ungetupa hoja gani tukakuelewa? Sio kitendo cha kiungwana cha mpira. Simba tufikie sehemu tuwe tuna uwezo wa kubeba matatizo yetu na kuyaendo. Haya yanatokea masuala kwenye mpira muda mrefu, basi tukae chini tujue shida ni nini, tuisovu. Wao anang'ang'ania, ndio anang'ang'ania. Unataka atoke aende wapi? Aende timu gani wakati ndio timu yake? Tunamwambia hoja za msingi, hatutaki hiki. Haya, wamekataa Try katoka. Wamemkataa Mo katoka. Nikuulize swali wewe shabiki wa Simba. Haya, Mangungu akitoka matokeo yatapatikana? Ujue sisi tunapenda sana kuendesha vitu kiemko, ndio maana tumepoteza wachezaji kibao. Sisi tulifungwa na Yanga 5-1, unaikumbuka?
Naikumbuka.
Tukasema kwamba Manula kafanyeje? Kauza mechi.
Ndiyo.
Lakini ukweli Manula alikuwa katoka kwenye ugonjwa na hakuwa na fitness, na aliwaambia viongozi hao wa Simba, jamani siwezi kudaka, bwana daka. Haya, nikuulize, toka Manula kipindi kile anaidakia Simba mpaka leo Yanga waliacha kutufunga? Wanatupiga kila siku. Haya, sasa wewe ujiulize akili yako, hata darasa la 6, sisi tuna magoli kipa Kamara ana injury, sio wa kudaka leo wala kesho. Yakubu ana injury, tunayo kipa namba 3 ambaye naye analukaga ushahidi, golikipa wetu. Haya, tumeenda sokoni kutafuta na golikipa mwingine. Sasa huyo golikipa aliyekuja, nikuulize, mbaya mbovu, si kipa mzuri? Mbona anafungwa? Tumia akili dede. Mbona anafungwa? Ni mbaya huyo kipa. Haya, jana kaumia Nangu, kaumia na nani yule na Kagoma. Au unategemea kwa nini sisi tunapata sana injury? Ndo sauti ya roho. Sauti ya roho inakuja. Aidha kuna laana, kuna watu hatujaachana nao vizuri, huo ndo ukweli. Na shida ya laana, na shida ya laana huwa inaishi kizazi na kizazi. Kasome Biblia, kasome Qur'an. Laana huwa inaishi. Manula tulimzuia yule, alipataga timu, unakumbuka? Nje tukazuia asisajiliwe. Uongo kweli?
Kweli.
Tukazuia hapa. Manula huyu kwetu sisi tulimpa adhabu, alikuwa adaki na watu walikuwepo. Uongo kweli? Nikuulize sasa hivi Manula mbovu? Twende taratibu, wewe si mchambuzi wa michezo. Manula mbovu, si anazima pale, si anazima mwanzo Haya, kwa mfano Shabalala kilimuondoa nini Simba?
mwisho.
Alitaka tu aboreshewe maboresho yake kwenye mkataba, watu wakaona haifai, hayuko Yanga. Nikuulize, Shabalala ni mbovu? Si anazima pale mwanzo mwisho. Sisi wanachotuini Yanga. Yanga sasa hivi wamekuja na propaganda wao mwingine. Yule nani kavaa shanga, basi kavaa shanga, kavaa shanga. Yanga ukimuona wanamshobokea mtu, wanamtaka, wanamharibu kisaikolojia. Yanga wakikaa pamoja hawakubaliani hata timu yao iwe mbovu mbovu kama nyanya iliyoshindikana, wanakuambia sisi tuna timu. Sisi tu okay. Hii hatua sisi tumefika mara ngapi? Hii hatua kwenda robo finali. Kwa hiyo tukishindwa sasa hivi ndio tutakuwa tumeshindwa duniani. Tufikie tutumie akili. Maswala sijui yametokea nini, ushamba sijui kupigana pigana ushamba. Mimi nikisema niweke mikanda yangu hadharani hapa blaza, nitumie ile nafasi yangu mimi niliyokuwa nayo mtaani, watu wangekuwa nalala na wanaamka muda naotaka mimi. Nimeamua tu kustaafisha vitu. Mimi sio masiala. Game inaokuja Mangungu, nenda kaangalia uwanjani. Wanakupa ulinzi serikali, mimi mwenyewe atakayokuja man to man nitashughulika naye vizuri. Wewe unajua namiliki mkanda gani mimi?
Mkanda gani?
Unajua mkanda gani namiliki? Unaujua?
Unamiliki mkanda gani bwana?
Wewe mimi naweza ukaniwekea vigae hata 12 nikapiga vikakatika. Ikifika kwenye ngumi kwenye sura wewe umepona. Sitaki tuchukue misivi yetu tuanze kuweka hapa iwe shida.
Ndio. Bwana, mimi nataka uniambie pengine viwango vya wachezaji wako nyota wapi ambao wamecheza, Libasse Gueye pamoja na Ola, namna ambavyo umewatazama katika ule mchezo wa jana pamoja na ule wa ligi.
Libasse ule kwanza alivyo, yani sisi Simba kama tumepata, sio nikwambiaje, tumepata thamani kubwa sana. Yule bwana anaujua mpira mpaka anaboa. Yaani anafanya vitu vyote kwenye mpira. Na yule Libasse tukiendelea kumpa stress itafikia sehemu wachezaji wazuri wataona Simba sio sehemu ya kucheza. Blaza yule ni kiumbe. Blaza yule ni kiumbe. Yaani Ulishasikia kuna viumbe wanaitwa aliens, unawajua?
Hebu nipe sanaa yake.
Yule bwana ni aliens. Alitakiwa kwanza, mimi nashangaa mpaka sasa hivi Ahmed Ally hajazungumza, yule ni aliens. Yule anaishi kwenye sayari nyingine. Umenielewa? Yule anaishi kwenye sayari nyingine. Simba tu wavumilivu, kwanza tumesajili. Lakini Libasse kaanza kuonyesha matokeo mapema. Tujaribu kuwalea wachezaji na kuwakumbatia. Yanga wanaletaga watu ambao sikinde sikinde Yanga, lakini wanakwenda nao wewe mpaka wanakuwa watu wazuri. Sasa yule tukimletea tu masiala, hawa bwana atapita naye. Yule ni kiumbe mwingine kwenye ligi ya Bongo. Hakuna ambaye mtu anathubutu kuingia hata robo tatu ya Libasse. Hakuna. Narudia tena, ligi ya Bongo Afrika Mashariki unaweza ukaitofia satofia na kabisa na Afrika kwa ujumla, hakuna kiumbe kama yule. Yule anazima sehemu yoyote duniani. Afu ndo kwanza mbichi yule. Kimkagua vizuri unaweza kukuta miaka 17. Chuma kile tumtunze, tumlee. Afu sasa hivi karuda mjamaa mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. Anayekwambia Chama kazeeka, mchukue. Ukimsikia siku mtu anakuambia Chama kazeeka, chukua akili yake, nenda naye shule ya msingi, mwambie huyu anaweza kuanza darasa la kwanza. Akikwambia haiwezekani, ndio majibu yake. Chama karudi kuwa mpya. Sasa hivi tusahau hapo tulipokuwepo. Sio kwamba baada hapa sisi ndio atuendelee. Atakayekuja, unajua Simba anaweza akawa amezeeka, lakini matokeo atapata. Kuna mtu atakalia hapa chuma tatu nne, tunza haya maneno katika hii michezo iliyobakia, kuna mtu atakalia hata kama hatuendi popote, lakini Simba anazeeka, azeeki meno. Chukua hiyo, kaa nayo. Simba anazeeka, azeeki meno.
Nataka mtoke kwa heshima.
Yaani utakachomfanya huyo atakayekuja iwe kumbukumbu huko atakapoenda kwamba kweli sisi hatujaenda hatua robo finali, lakini tulichokutana nacho na huyu mtoto ambaye anaingiliaga hizi game za Simba anapindua pindua matokeo, kazi naye nitaongea naye na Mungu ataniambia nimfanye kitu gani.
Kumbe kuna watu wanaingilia baba. Bana, wewe ni King De Samo, bingwa uzito wa juu, mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tuko tunazungumza naye na Spoga kuhusiana na michezo ya kimataifa ambayo imefanyika weekend hii. Bwana, mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado, Joga Bonito Footballer. Ai.